إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, bado tupo katika mwezi huu wa Shaaban, hatuna budi kuhimizana na kuhamasishana swala zima la kufanya amali njema zaidi katika mwezi huu wa Shaaban kabla ya mwezi wa Ramadhan, hususan ibada hii adhima ya siyam. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Lataiful Ma'arif yaqulu rahimahullahu ta'ala, akielezea utukufu na ubora wa saumu ya Shaaban, anasema saumu hii ya Shaaban ni bora katika siamu za sunna zote. Saumu ya mwezi huu wa Shaaban ni bora kuliko siamu zote za sunna, isipokuwa Ramadhani saumu ya faradhi, lakini saumu nyingine zote zinashindwa kwa ubora na saumu hii ya mwezi wa Shaaban, kufunga siku nyingi za mwezi huu. Wayaqulu dhalik mustadillan bilhadithain as-sabiqain, anatolea dalili kwa hadithi mbili zilizotangulia. Hadithi ya kwanza, hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha fi sahihi at-Tirmidhi wan-Nasa'i fi al-hadithi at-tawil, wa fihi ma ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam istakmala siyama shahrin qattu illa Ramadan, wa ma ra'aytuhu fi shahrin akthara siyaman minhu fi Sha'ban. Mama Aisha radhiallahu anha katika hadithi hii ndefu, ambapo mwisho wa hadithi hii Mama Aisha anasema ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam istakmala siyama shahrin qattu illa Ramadan, sijamuona Mtume sallam akikamilisha saumu ya mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani, alikuwa akifunga mwezi mzima. Wa ma raaituhu fi shahrin akthara siyaman minhu fi shahri Sha'ban, na sijamuona akifunga siku nyingi, sijamuona katika mwezi wowote akifunga sana kuliko mwezi huu wa Shaaban. Sunna ya Mtume sallam ya kufunga siku nyingi za mwezi huu wa Shaaban. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni hadithi moja anayoelezea Ibn Rajab al-Hanbali kwamba hadithi hii inaonyesha kuwa mwezi huu wa Shaaban saumu yake ni saumu bora baada ya Ramadhani. Hadithi ya pili Fi sahihi an-Nasa'i an Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma qala qultu ya Rasul Allah lam araka tasumu fi shahrin min ash-shuhur, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhur ma tasumu fi Sha'ban. Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma anamuuliza Mtume, sijakuona ukifunga mwezi wowote kama unavyomfunga katika mwezi huu wa Shaaban. Sijakuona ukifunga sana katika mwezi wowote kama unavyofunga katika mwezi huu wa Shaaban. Mtume akajibu, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu fihi anhu baina Rajab wa Ramadhan wa huwa shahrun turfa'u al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im. Huo ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao. Mwezi huu wa Shaaban watu wengi wanaghafilika nao kufanya ibada, lakini pia ni mwezi ambao amali za watu wote zinapandishwa kwa Allah Rabbul Alamin, na napendelea mimi zipandishwe amali zangu wa ana saim, na hali mimi nimefunga. Kwa hadithi hizi mbili, Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala anasema saumu ya mwezi wa Shaaban ndiyo saumu bora baada ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, saumu hii ya Shaaban, wanasema maulama, siyamu Shaaban kasunani rawatibi lissalawati almafrudha. Saumu hii ya Shaaban ni kama zile sunna rawatib za sala zenye kufaradhishwa. Mfano rakaa 4, sunna rakaa 4 kabla salati dhuhur, sunna ya rakaa 2 kabla salati alfajr qabliya. Kwa hiyo siyamu Shaaban mithla sunani rawatib lisalawati almafrudha. Kwa hiyo saumu ya Shaaban ni sunna, ni ratiba qabliya ya mwezi wa Ramadhani. Kadhalika yaqulu ulama wa sunna siyamu sittin min Shawwal kasunnati ratiba karatibati alba'diyya li Ramadhan. Imesunishwa na kuwekwa sunna kufunga siku 6 za Shawwal baada ya Ramadhani kama ni sunna ratiba baadia ya Ramadhani. Idhan siyamu Shaaban ni ratiba qabliya ya Ramadhan, na siyamu sittin min Shawwal ni ratiba baadia ya Ramadhani. Na ndugu zangu Waislamu, faida ya sunna hizi, sunna zina faida nyingi. Sunna za sala, sunna za siyam kama hii Shaaban ina faida nyingi, licha ya kwamba ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na ajiri nyingi za sunna, lakini pia sunna zinakamilisha upungufu uliopo katika faradhi. Unaposali sala ya sunna, upungufu uliotokea katika sala ya faradhi, sunna ile inakamilisha upungufu ule. Kadhalika siyam, saumu ya Ramadhani, upungufu unaotokea kwetu katika siamu zetu, kuna upungufu nyingi, kuna mapungufu mengi. Kwa hiyo mapungufu hayo yanakamilishwa na sunna hizi za Shaaban na pia sunna ya Shawwal. Hii ndiyo faida kubwa ya sunna, kwamba sunna zinakamilisha mapungufu yaliyotokea katika ibada za faradhi. Fi sahihi Sunan Abi Daud wa sahihi An-Nasa'i عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: إن أول ما يحاسب به الناس يوم القيامة من أعمالهم الصلاة. Mtume anasema jambo la kwanza watakalohesabiwa watu siku ya kiyama ni sala. Yaqulu rabbuna azza wa jal limalaikatihi wa huwa a'lam, yaqul: unzuru fi salati abdi hal atammaha au naqasaha. Jambo la kwanza watakalohesabiwa watu siku ya kiyama ni sala. Allah azza wa jalla atawaambia malaika, na yeye anajua zaidi, lakini anawauliza malaika, Undhuru fi salati abdi, angalieni sala huyu mja wangu. Hal atammaha au naqasaha, je, alizikamilisha sala zake au alizipunguza? Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anajua zaidi, lakini anawauliza hivyo hivyo malaika wake, angalieni sala za mja wangu, je, amezikamilisha au alizipunguza, zina upungufu? Fa in kana, yaqulu nabi sallam, fa in kana tamma kutibat lahu tamma, zikiwa sala ni kamili anaandikiwa kwamba sala zake ni kamili mja huyo. Fa in intaqasa minha shay'an, lakini mtu huyo mja huyo wa Allah akipunguza kitu chochote katika sala, Allah azza wa jalla anawaambia malaika, undhuru fi salati abdi hal lahu tatawwu, angalieni katika sala za mja wangu, je ana sunna? Je ana sala za sunna aliziswali? Fa in kana lahu tatawwu, ikiwa ana sunna ambazo alikuwa anaziswali, qala Allah subhanahu wa ta'ala atimmu li'abdi faridhatahu min tatawwu'ihi, mkamilishieni mja wangu faradhi zake kwa sunna zake. Hizi sunna mkamilishieni yale mapungufu yaliyotokea katika faradhi zake. Undhuru fi salati abdi, angalieni katika mapungufu ya sala za mja wangu, kisha mkamilishe faradhi zake kwa hizi sunna zake. Thumma qala sallam, thumma tukhadhu al-a'malu ala dhakum, kisha amali zote zitachukuliwa kwa hayo hayo ya kuangalia sunna. Iwe ni saumu, kama saumu ya faradhi ina mapungufu, zinaangaliwa saumu za mtu za sunna zake, sunna zile zinakamilisha mapungufu ya faradhi. Faida katika faida za sunna hizi, sala za sunna, saumu za sunna zinakamilisha mapungufu ya faradhi. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rawa al-Imam Tabarani fi mu'jamihi wa ghayruhu حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يطلع الله إلى خلقه ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. Amepokea Imamu Tabarani na wengineo hadithi hii ya Mtume صلى الله عليه وسلم inayosema yattali'u Allahu ila khalqihi lailatan nisfi min Sha'ban, Allah anawaangalia waja wake viumbe vyake usiku wa kuamkia nusu ya Sha'ban, usiku ule wa kuamkia tarehe 15 ya Sha'ban. Kisha fayaghfiru Allahu li jami'i khalqihi, Allah anawasamehe waja wake wote, illa limushrik au mushahin, isipokuwa mshirikina au mushahin. Al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala akifasiri mushahin qal kullu sahibi bid'a, kullu sahibi bid'a ni kila mzushi ndiye hasamehiwi. Kullu sahibi bid'a khalafa fiha umma, kila mtu wa bid'a hasamehewi na Allah katika usiku huo adhim, usiku wa kuamkia tarehe 15 ya mwezi huu wa Shaaban. Ndugu zangu Waislamu, wazushi mubtadia katika usiku huo wa kuamkia tarehe 15 ya Shaaban wanafanya uzushi usiku huo, wanakusanyika katika misikiti na wanasoma Yasin mara tatu. Suratu Yasin kamili wanaisoma mara tatu kwa pamoja. Mara ya kwanza biniyati tulil umr, kwa nia ya kurefushwa umr. Mara ya pili wanasoma Yasin biniyati raf'il bala, kwa nia ya kuondoshwa balaa hapa mjini au duniani. Mara ya tatu wanasoma Yasin biniyati listighnai anin nas, kwa nia ya kujitosheleza na watu. Halafu wanasoma dua fulani ndefu kwa pamoja, Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayhi ila akhir hadha ad-du'a. Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah يقول هذه بدعة, bali wanawavyuoni wote wa sunna wanasema sherehe na kukusanyika huko katika misikiti na kusoma Yasini hizo ni uzushi, sio sunna. Hakuna hadithi yoyote inayoelezea kwamba watu wakusanyike wasome Yasin mara tatu wala mara moja wala sura yoyote. Ingekuwa inafaa angefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa inafaa wangefanya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ingekuwa inafaa wangefanya tabi'un na atba'u tabi'in, lakini la, hawakufanya hao. Kwa hiyo ni bid'a, sio sunna kukusanyika misikitini usiku wa kuamkia tarehe 15 halafu mchana wake kufunga. Hakuna siyamu ya nisfi Shaaban, hakuna siyamu saumu ya tarehe 15, hakuna saumu hiyo. Sheikh Al-Albani rahimahullah yaqul la yalzamu min thubuti hadha alhadith ittikhadhu hadhihi al-layla musiman yajtami'u an-nasu fiha. Anasema hailazimu kwa kuthubutu hadithi hii tuliyoisoma, hailazimu kwamba watu wafanye usiku huo ni msimu watu wakusanyike misikitini. La yalzamu min thubuti hadha alhadith ittikhadhu tilka al-layla musiman yajtami'u an-nasu fiha. Kisha anasema walaysa fil hadith ayu ishara ila qiyam laylatiha wala siyami nahariha. Hadithi hiyo haina ishara yoyote min qaribin wala min ba'idin kwamba watu wafanye ibada za usiku sana usiku huo wala kufunga mchana. Hadithi haina ishara hiyo kabisa. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni jambo la bid'a kukusanyika katika usiku huo lailat 15 na kufunga mchana wake ni bid'a, sio sunna. Kadhalik hadithi nyingine sahahu Sheikh Al-Albani kadhalik, يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم يطلع الله إلى عباده ليلة النصف من شعبان فيغفر للمؤمنين ويمهل الكافرين ويدع أهل الحقد بحقدهم حتى يدعوهم. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema Allah anawaangalia waja wake usiku ule wa kuamkia tarehe 15 nusu ya Shaaban. Yattali'u Allahu ila ibadihi lailatan nisfi min Shaaban fayaghfiru lilmu'minin, anawasamehe waumini, wayumhilu alkafirin, anawapa muda makafiri wasilimu, wayad'u li ahli alhiqdi bihiqdihim hatta yad'uhu, anawaacha watu wanaochukiana na chuki zao mpaka waache chuki zao. Watu wanaochukiana bila ya haki, Waislamu wanaochukiana bila ya haki. Naam, kuna kumchukia mtu kwa haki ipo, lakini bila ya haki mtu unamchukia tu. Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe mtu huyo anayemchukia ndugu yake Muislamu kwa batil bila ya haki. Idhan atawaacha watu wa chuki na chuki zao mpaka wawache chuki zao, hawasamehe. Ndugu zangu Waislamu, asli ya waumini ni kupendana. Innamal mu'minuna ikhwa, asli ya waumini ni kupendana. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yutuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Waumini wanaume na waumini wanaume wenzao, baadhi yao ni wapenzi wa baadhi nyingine. Waumini wanawake kwa wanawake wenzao, baadhi yao ni wapenzi wa wengine. Wanaamrishana mema, wanakataza maovu, wanatekeleza sala, wanatoa zaka, wanamtii Allah na mtume wake. Hao sayarhamuhumullah. Al-Imam Sa'di yaqulu fi tafsiri hadhihi al-aya, Allahu sayudkhiluhum fi rahmati, Allah atawaingiza katika pepo yake. Ulaika sayarhamuhumullah, hao wanaopendana Allah atawarahamu awatie katika pepo yake. Inna Allaha azizun hakim. Idhan asli ya waumini ni kupendana, ndugu zangu Waislamu. Tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mtume wetu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mwisho. Kitabu chetu ni Qur'an, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hizi hizi. Tunatakiwa tupendane, tusichukiane, hasa hasa katika masala haya ya ibada. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.